Yohana 12:13 inaongea kuhusu huyu mwanamke ambaye aliweza kuosha Yesu miguu na kumwagia ile marashi, na kwa sababu ya hiyo tu act ilifanya akasamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona heri Yesu anuke hiyo marashi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anuke, hiyo ni ishara ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ishara kubwa sana ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje David? Yohana 12:13, 12 mstari wa 3, sio 13.
Yohana. Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu endelea.
Basi Yuda Iskarioti,
Yuda, sikia Yuda Iskarioti vile alisema. Ehe.
mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Ehe. Ehe. Alikuwa ehe.
Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi.
Ehe. Ehe.
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Ehe. Tuendelee.
Basi Yesu alisema,
Ehe.
mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja.
Eh. Nilikuwa nataka hapa mahali penye alimsamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama iko mbali, mtasoma wenyewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ilifanya asamehewe dhambi zake hiyo marashi. We, unajua Mungu anaongea tu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe inawekwa ndani. Wale wasio na imani wanakosa kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Aya, Psalms 141, Zaburi 141 mstari wake ni wa pili.
Zaburi 141 mstari wa pili inasema, sala yangu ipae mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo pia inaongelea marashi, uvumba ni marashi na manukato pia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako inapofika mbinguni inafika kama manukato mazuri. Kwa hivyo pia Mungu hupenda manukato. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba, maombi yako ikifika mbinguni inafika kama manukato mazuri. Hapo pia kuna nguvu ya marashi, na hiyo ujumbe Kawira aliipata jikoni yake. Kulikuwa na chimney ilikuwa imewekwa, ilikuwa inatoka moshi ikienda straight juu kabisa. Ni maombi yake inafikia Mungu kama manukato mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo pia kuna nguvu ya marashi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wote wenye mmeshaingia kwa hiyo ujumbe, Mungu awabariki sana na awatendee, na kuanzia leo kilio chenyu kiweze kufutwa. Bwana Yesu asifiwe. Machozi yenyu ifutwe katika jina la Yesu. Usiwahi lia tena. Amen. Wale wenye walikuwa hawajaipokea wanaipokea leo, na kuna sababu kubwa kwa nini leo ndio wanaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka Pastor Felix tupeane, alafu tukue tumefunga.
Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 13 inasema, wakatwaa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki. Wakapiga makelele, Hosana, Ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu David. Hebu tuone wale wenye waliweza wamepata marashi. Tuone wenye wamepata marashi. Wote. Wengine wanafanya hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kubwa sana. Haleluya. Kuna kitu kubwa sana Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kubwa kubwa kubwa. Haleluya. Mahali ulikuwa umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kulikuwa na roho ya kukataliwa, kama ilikuwa ni hapo upande wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kukataliwa inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wale wanaiona tu kama marashi, lakini ukweli ni kwamba ni kitu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kubwa kubwa kubwa. Wale wenye walikuwa wanalia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kiroho ulikuwa umerushiwa, Bwana Yesu asifiwe, hicho kiroho kinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Umeona leo tukiwa hapa kanisani kuna vitu ilikuwa inafanyika, tunaletwa huku, tunaletwa huku, kitu yenye haijawahi fanyika hapa kanisani. Unajua kuna vitu ambazo zinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu tu wako hapa wanaona kama ni kitu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanaona ni sijui ni mzaha, ama sijui wanaona ni nini, ama sijui wanaielewa aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatafuta tu mtu mwenye anafanya nini? Anatii. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta tu hiyo kutii tu, kutii. Haleluya. Labda kuna wale wakati hiyo ujumbe ilishuka, kuna wale walisema kuna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna yule alisema hapo kuna kitu. Bwana Yesu.